Nakwambia Barnaba watamburuza wanavyotaka wao. Nakwambia Barnaba watamburuza wanavyotaka wao, sababu Barnaba ni mpole, ni mnyonge.
Anajiita Mopao.
Mopao maskini ya Mungu.
Unacheki PTV.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kufuatilia harakati zetu za PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Ni wasaa mwingine ambao nimemtafuta Mr. Pimbi, mzee wa busara, niweze kupigana story mbili tatu, kwa sababu siku ya jana tuliona meneja wa Diamond Platnumz ama meneja wa WCB Babu Tale alizungumza kwamba siku zijazo kuna wasanii wawili ambao huenda wakatambulishwa ama wakasajiliwa pale WCB. Nikasema nimtafute Mr. Pimbi tuweze kuzungumza kuhusu hili, lakini pia tutazungumza Diamond Platnumz tumeona amejisogeza kwa Barnaba, kitu ambacho kimeweza kushangaza watu wengi sana. Bwana Mr. Pimbi, unyama kama kawaida.
Oi. Unyama kama wote, Tunamshukuru Mungu.
Mr. Pimbi, mzee wa busara, Adimu sana, siku ngapi za tuonane kabisa?
Nipo jini mkatakamba. Umenikimbia ndugu yangu, yaani mpaka anasema sasa, ndugu yangu, mbona simu haziiti?
Au sio?
Lakini jambo la maana simu leo imeita.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa bwana Mr. Pimbi, mimi nimekutafuta bwana, tuzungumze issue ya mwanamuziki Diamond Platnumz, anajiita Simba baba lao. Tumeona bwana jamaa ameamua kuweka ukaribu pale kwa Barnaba. Jamaa labda anatafuta nini kwa Barnaba? Kwa sababu hatujawahi kumuona Diamond Platnumz akiwa na Barnaba waki hang out ama wakifanya jambo lolote lile. Sasa kuna kitu gani ambacho Diamond amekifuata kwa Barnaba? Hebu tuambie bwana Mr. Pimbi, mzee wa fact.
Safi sana, umeniuliza swali zuri sana ambalo nilikuwa nalitamani tangu majuzi niulizwe. Leo umeniuliza, nadhani ulikuwa kwenye ndoto yangu. Sasa twende moja kwa moja. Kwanza watu wanatakiwa kujua kwamba watunzi wengi sana ambao walikuwa wanamtungia nyimbo huyo Simba wenu, Mondi wenu, alikuwa ni Rayvanny mtu wa kwanza, na mtu wa pili alikuwa ni Hamo. Hao ndio watu ambao walikuwa wanamtungia nyimbo. Nyimbo nyingi sana za kwake zilizo hit ameandika Rayvanny na Hamo. Huo ndio uhalisia. Sasa baada ya Hamo kuwa ametoka, akabaki na tegemezi la Rayvanny ambaye ni Chui.
Ambaye ni Chui.
Chui naye katoka, kabaki na Lavalava, kabaki na Mbosso, kabaki na huyu Zuchu. Ni wanamziki ambao wanaimba mziki ambao hauendani na mziki wake. Si unanielewa? Nyimbo kama Nyegezi huwezi kuzipata kwa Mbosso. Nyimbo kama Tetema, Vumbi, sijui Kanyaga Kanyaga huwezi kuzipata kwa Mbosso akuandikie. Mbosso ana nyimbo zake za kimwambao. Zuchu ukimwangalia nyimbo zake ni za kimwambao. Lavalava nyimbo zake halikadhalika ni za kimwambao. Kwa hiyo Mondi akachunguza, akaona hapa kuna tatizo, nahitaji mtunzi ambaye atakuja kunisaidia. Na kama umechunguza, baada ya kuondoka Hamo na Rayvanny, nyimbo zake zimekuwa za kawaida,
Nyimbo hazina nguvu,
hazina nguvu, mpaka anafikia tu anakula views 100,000 ndani ya wiki, kaisha. Sasa amekaa yeye na timu yake wakatafakari kwamba hapa tunafanyaje. Wakaona jicho la kwanza likatupiwa kwa Kusa.
Yule Kusa wa Aunty Ezekieli.
Kusa wa Aunty Ezekieli. Tatizo lililosababisha Kusa asipate ajira pale, Kusa ni mbishi. Kusa anataka akiandika ukubali kwamba nimeandika. Ndo Kusa anachokitaka hicho. Nikikuandikia nyimbo kubali kama umeandika. Kama unakumbuka kuna kipindi Kusa alilalamika anawaandikia nyimbo watu wengi hawa appreciate.
Alafu yani hawamtaji kwamba yeye ndo kaandika.
Hawamtaji. Kwa hiyo Kusa kichwa mponza asipate lile dili, ni mbishi. Anatetea haki yake. Na wale mtu ambaye anatetea haki yake hawamtaki, wanamtaka mnyonge.
Mnyonge.
Ili wamnyonge vizuri, wamnyonye vizuri. Jicho lingine likatupiwa kwa Marioo. Hao ni waandishi konki na okupa, ukiachana na Hamo na Rayvanny. Wakaangalia kwa Marioo, tutaonekana sisi tunajishusha. Yule tayari ameshakuwa mjini, tayari ana brand yake na nini, umeelewa? Anajisukuma mwenyewe.
Mzee wa bia tamu.
Mzee wa bia tamu.
Wakamkwepa bia tamu. Wakatoka hapo wakafikiri, ukitoka hapo unakuja kwa Barnaba. Ni ukweli usiopingika, Barnaba ni mwandishi mzuri. Wakaangalia Barnaba maskini ya Mungu ni mnyonge. Ni mnyonge, hajui kuongea. Ni kama nani tu, unawasha gari unaenda unafanya unavyotaka. Yaani yule watamburuza wanavyotaka.
Barnaba.
Nakwambia Barnaba watamburuza wanavyotaka wao. Sababu Barnaba ni mpole, ni mnyonge.
Anajiita Mopao.
Mopao maskini ya Mungu, Mopao mnyonge, watamburuza vibaya sana. Nimemsikia anahojiwa na vyombo vya habari, Barnaba anasema nafahamiana na Mondi tangu kitambo. Kitambo gani? Yaani hicho kitambo anachofahamiana yeye na Mondi, kitambo kipi?
Kitambo gani?
Hicho kitambo chako kinazidi cha Hamo, kinazidi cha Rayvanny, ambao walikuwa wanashare chakula, wanashare nguo, wananunua nguo, huyu ananiambia nipe hizo nguo. Hicho kitambo chako kinazidi Rayvanny na Hamo. Kama Rayvanny na Hamo wametoka, wewe mkongwe ilibidi uwe dira kwa vijana kuambia hii sehemu sio sahihi. Lakini maskini ya Mungu Barnaba miaka 18 kwenye sanaa ameshindwa kutambua kwamba pale anaenda kuwa mwandishi pale,
Na wala sio mwanamuziki tena,
sio mwanamuziki. Yaani pale anaenda kuwa mwandishi, akae pale atunge nyimbo za Mondi, atunge nyimbo za ule mwanamke wake Mondi. Basi ndo kazi yake hiyo.
Barnaba sasa hivi anakwenda kuwa mwandishi wa Nyange.
Ndo hali halisi. Hawajamweka wazi na hawawezi kumweka wazi. Si unaelewa? Watakachokifanya watamtumia. Si uko na bosi? Kazi yako nini? Lazima ujipendekeze kwa bosi. Utaandika kila nyimbo, ukiandika unapeleka. Vipi unaona hivi? Bosi vipi? Hii nyimbo unaionaje? Unaweza ukanipa hii, nikatembea nayo. Au mameneja unasikia, mpe hiyo bosi atembee nayo hiyo. Utafanyaje? Waulize kina Hamo, kina Rayvanny yaliyowakuta. Wamekaa kimya wale vijana hawaongei. Kaeni nao vizuri, waulizeni.
Inaonekana Barnaba hajakaa vizuri na Rayvanny wala Hamo kwa ajili ya kupata ufafanuzi kuhusu kule kwa Nyange.
Njaa. Njaa mbaya ndugu yangu. Sasa pale atakuja kushtuka. Naye ni mtu mzima Barnaba. Atakuja kushtuka jua limeshazama. Bora hawa vijana wakina Rayvanny wakina Hamo bado vijana, sio rika lake. Barnaba mtu mzima. Wameshtuka bado wana nguvu. Yeye atakuja kushtuka uzee umeshamgongea hodi.
Na Barnaba anaonekana anamnyenyekea sana Nyange.
Umeona wewe mwenyewe ananyenyekea vibaya sana, na ndio shida ya Nyange. Shida ya Mondi ni hiyo hiyo, lazima umnyenyekee. Anakutengenezea mazingira ambayo wewe utanyenyekea. Anakutengenezea mazingira ambayo wewe utashinda studio pale za W. Utakuwepo pale unakesha na kushinda na kuandika nyimbo. Akipita akisikia tu ka melody kazuri, meneja wake anakuja, yule mwenye roho mbaya yule.
Yule kipara yule.
Yule kipara yule, yule mwenye roho mbaya yule. Anakuja anasema, hii kwa nini usimwachie Simba akapita nayo hii? Mwachie Simba apite nayo.
Ndio inaisha hiyo. Ondoka hiyo.
Utabisha. Haji Mondi kukwambia. Anakuja yule meneja mwenye roho mbaya yule. Hii mwachie Mondi basi apite nayo. Melody kama hii, melody kama ya Mondi Mondi hivi, sio melody yako hii. Waulizeni wakina Hamu na kina Vani yaliyowakuta. Unaambiwa hii melody sio ya kwako hii. Hii melody akikaa Simba hapa itakuwa magoli sana.
Ataua huyu.
Ataua huyu. Unaiachia. Ikienda sana wanaona aibu. Wanakuambia hii ngoma kwa nini usimweke Simba hapa? Mradi wanajua kabisa hii ngoma ikitrend na Mondi naye ana trend. Sasa ndugu yetu Barnaba Classic amekubali kuwa chini ya koloni la Kijerumani Adolf Hitler. Kaisha.
Ndugu wa Barnaba wameshindwa kumshauri kwamba usiende kule, we ni legendary bwana, inabidi legendary anaheshimika. Sasa Diamond anashindwa kuwaheshimu ma legendary ila anataka kuwachukua.
Yaani sawa sawa na Koffi Olomide aende kwa Fally Ipupa. Yaani awe chini ya Fally Ipupa. Ndio alichokifanya ndugu yetu Barnaba. Ni kosa kubwa sana. Ana heshima kubwa sana kwenye muziki huu. Mimi nataka nikwambie tu Barnaba ana heshima kubwa sana. Na moja wa wasanii ambao they are very talented. Barnaba very very talented.
Lakini sasa ile heshima yake aangalie vizuri, asije akaimaliza vibaya. Ni vyema aumalize mziki wake katika hali nzuri, hali ambayo haitamletea sintofahamu. Huku anakoelekea anakwenda kwa mabepari, anakwenda kwa mkoloni, koloni kubwa la Kijerumani chini ya Adolf Hitler. Kaisha, kaisha ndugu yetu.
Labda kwa kumalizia malizia, bwana mzee wa busara Mr. Pimbi, waambie bwana wadau mbalimbali na wanaokufuatilia kwenye hizi busara zako, neno moja kwa Barnaba, kama ungekutana nao ungemwambia neno gani la kwanza kabisa?
Neno la kwanza ambalo ningeweza kama nikipata nafasi ya kukutana na Barnaba, neno la kwanza ni akakae na Hamo, akakae na Rayvanny.
Barnaba huyo.
Azungumze nao, na imani akizungumza nao hata kwa dakika moja hatoenda kule W.
Sasa Barnaba anaonekana kabisa ameshampa siri zote Diamond Platnumz.
Ampe, lakini ndo kaisha, anajiteketeza, anajichomea moto kwenye nyumba ye mwenyewe kabisa, kashajichomea moto ndugu yetu. Na kuambia Barnaba watamburuza wanavyotaka wao, na kuambia Barnaba watamburuza wanavyotaka wao, sababu Barnaba ni mpole, ni mnyonge, Mopao maskini ya Mungu.
Anajiita Mopao.
Unacheki PTV.